Namba sehemu za vikundi. Group fractions. Group fractions. Wacha tuchore hii, tuandike hiyo au tuandike 2 kwa 4, 4 kwa 9. Hapa tuseme kuna 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6 7 8. Kuna 1 2 3 4 na kuna 1 2 3 4 5 6 7 9. Tukiambiwa tuchore, tuandike au tuchore namba sehemu, kuna 1 2 3 4 5. Kwa hivyo tutaandika gani hapo juu? 1, alafu utaweka hiyo. Kwa hivyo hiyo nyeupe ni 1 juu ya 5. Hapa 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8. Utaweka hivi 3 kwa 8. Hapa utaweka hizi mbili, ni 2 juu ya 4. Na hapa 1 2 3 4. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kuna vikombe 7. Kuna vikombe 7. Vikombe 2 ni njano, viko njano, ni njano au viko na rangi ya njano. Namba sehemu inayoonyesha hiyo ni gani? 2 ni njano. Acha tumalizie. 2 ni njano na kuna 7. 1 2 3 4 5 6 7. 2 ni njano. Vikombe ni njano. 2 ni njano. Kwa hizi mbili njano, hizi mbili ni njano. Kuna 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hivyo ni 2 juu ya 7 ni njano. Chupa tatu, tunaambiwa chupa tatu ziko na maji. Ziko na maji. Chupa 5 hazina maji. Tumeambiwa andika na chora namba sehemu. Chupa, tuseme chupa 1, 2, 3, 4, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngapi ziko na maji? 3 ziko na maji. Kwa hivyo 1, 2, 3. Tutachora maji kwa hii. Maji kwa ya kwanza, maji hapa pia, na hapa. Haya. Tumechora 1, 2, 3 na hizo ziko na maji. Kwa hivyo 3 juu ya 8 ziko na maji. Kuna samaki. Samaki mmoja ni papa. Hao wengine wanne ni samaki wa kawaida. Hapa tukiambiwa hivyo, nachora tu papa. Unachora papa, alafu unachora samaki wa kawaida. Kwa hivyo kuna huu papa mmoja na kuna samaki 1, 2, 3, 4 wa kawaida. Kwa hivyo papa ni 1 kwa 5. Kuna papa. Leseni imeishia hapa, asanteni.